Wanaume wenyewe duniani wanaonekana wachache,
Men are seen to be few of them.
alafu wafe wafe mapema,
And then to have a premature death, we refuse it.
tunakataa.
Amen. Teach us, man of God.
Sema amen.
Amen.
Na mimi nakwambia ni adui anapambana na mbegu ya kiume.
And I tell you, it's an enemy. It's an enemy that is fighting with the seed of a man.
Na tangu nimeanza makongamano
And since I've started these conferences, even to the woman with the pregnancy, the children that have been born are men.
hata ya wamama wenye mimba, watoto wanaozaliwa kwa spidi sasa hivi ni wanaume, na wanawake wanafurahia wanaume akizaliwa kwa spidi, wanajua tuko salama.
And women they know that they're safe.
Wewe fikiria kijiji kizima kiwe na wanawake wote, wanaume wako watatu, ni problem.
Think of the whole village to have a women, well, men are just three of. It's a challenge. Ni tatizo.
Wewe fikiria hata mtaa hiyo, mtaa wa nyumba 50, alafu kubaki wanaume wangapi?
Just think the street of 50 house and they have left 3 men.
Watatu. Ni shida kwa wanawake, wanaona hawako salama,
It's a challenge to a woman. They feel they're unsecured.
watoto wanaona hawako salama.
Children unsecured.
Kwa nini dunia ishi hivyo?
How to live in the world like that's why there's anointing.
Ndio maana kuna upako. Maana mwenye mpango wa kumaliza kizazi cha kiume sio Mungu, ni shetani.
The anointing to finish the offspring of a man is not,
Sio Musa, ni Farao
it's not Moses, it's Pharaoh.
aliyesema mtoto wote wa kiume akizaliwa lazima auawe.
That said, any male child to be, whenever he's born to be,
Maana yake shetani anapambana
the Satan is fighting with the seed of a man.
na mbegu ya kiume. Aya.
Yeah.
Mwanaume lazima uwe mwanaume.
A man must be a man.